Naam, wakati wa pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, kwa kiduchu tu napomalizia awamu hii, na kidogo nikaanzia katika eneo la Kamunyu Kivaa, kule Kivaa Kamunyu kule, ambapo kuna mzee mmoja hapa aliacha mkewe na watoto hapa na kutorokea kwa mpango wake wa kando alijipata pabaya aliporejea, lakini mkewe akamfukuza. You know, wale wanaume ambao hawana aibu, na la ajabu ni kwamba sijaielewa kwa nini unapata mwanaume ambaye anataka awe si mwaminifu kwa ndoa, lakini anataka mke wake abakie mwaminifu hivi, asijaribu, na yeye mwenyewe ni mkora. Kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Lakini alipofanya hivyo akaenda akapotea, alipopata tu pesa akapotea. Aliporudi nyumbani, mke akamwambia, ehe, si kwamba nimetoka nimeenda ziara, niko na kungojea, lakini umetoka wapi? Mzee akitapatapa maneno, mama akamfukuza, akamwambia nisikuone hapa tena. Kwambia mama hatari. Lakini si ana haki ya kufanya hivyo. Mtu anaendaje tu alafu anakuja, si atakuletea corona huyo? Hey, achana naye. Anyway, kando na hayo basi nikafika katika eneo la Kipkaren Trans Nzoia, ni Trans Nzoia pale ambapo basi inasemekana kwa jamaa mmoja wa hapa ameapa kutonunua chakula kwa mwezi mmoja baada ya mkewe kumshambulia. Na duru zinasema kwamba jamaa huyo alifika nyumbani akiwa mlevi na mkewe akaanza kumfokea akitaka pesa za chakula. Kwa hivyo wewe umetoka nyumbani hujanunua chakula we mzee, alafu narudi nyumbani mama akiitisha na amefika mahali amechoka, anasema sasa hii nyumba uache chakula. Sasa akileta kelele hivyo unasema sasa mzee ameamua hiyo nyumba kununua chakula for one month hainunuliwi. Nashindwa na yeye mwenyewe atakuwa anakula wapi? Na sasa unajua kuna curfew, saa 1 lazima kuwe home. So anakula sapa huko nje ndiye anakama ama ai. Ama yeye ni working from home. Kama ni working from home it's even worse. Anyway, nimalizie katika eneo la kule Kikuyu Kiambu, Kikuyu eneo la Kiambu kule ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa alizomewa na mama mkwe hadharani kwa kupenda kuzurura zurura tu. Duru zinasema kwamba jamaa huyo alidai kwamba alipenda sana kuzurura kila wakati, na alidai kila mara akiwa katika harakati za kutekeleza majukumu yake ama kutembelea wanakijiji wenzake alikuwa akikutana na jamaa huyo. Wanaume ambao no, huyu ni mama mkwe, ni mama mke wa huyu jamaa ambaye amepata msichana wake akilalamika wakati mwingi, huyu jamaa provide kwa ajili kwa familia, hashughuliki, mke wake ndiye anashughulika tu sana ili kuhakikisha kwamba familia wako sawa. Alafu sasa mama mkwe bahati mbaya haishi mbali, akitoka katika pita pita za kwake anapata tu kijamani kupiga gumzo, kupiga tu domodomo. Kwa hiyo mama akaamua akampigia kelele mbele ya watu. Mama mkwe, you can imagine your mother in law anakutana nawe katika mbele ya watu na anakuaibisha kupiga kelele, kwambia wewe ni kuzurazura tu napenda, usiende kwa nyumba. Haya, akiwa wewe utado. Haya, ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe, nawapenda sana. Hapo chini tu subscribe, alafu kuna kakengele, click, itakuwa vyema zaidi.